We are still at the KEMRI Wellcome Trust Research Facility here in Kilifi, and we've been talking to researchers who work from the facility. We've talked to somebody who's working on research on sickle cell anemia, somebody else who's working on research on epilepsy and mental health. We've talked to a student who's benefited from program, that school's engagement program. Now let's talk about the community and how KEMRI then engages the community, because research is very, very crucial when it comes to the community and how the community is involved. We've got two guests joining us for this half hour. Kazungu Jacob Kapombe is a public health officer in Kilifi County, and Zainab Rajab is a KEMRI community representative, KEMRI's work and impact in the community. Kazungu and Zainab, karibuni sana, and thank you for joining us.
Asante.
Thank you so much.
It's good to have you. Vidze mtumia.
Yes.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
You're a public health officer.
Yeah.
And you are, of course, then involved in what KEMRI does with the community.
Very true.
Are you employed by the county government?
Yeah, I'm employed by the county government.
Okay, where are you based?
I'm based at the Kilifi County Referral Hospital.
And when KEMRI is engaging with the community, what do you do on a daily basis as a public health officer? What is the job of a public health officer?
Yeah, actually, the job of a public health officer is major prevention and control of diseases at the community level. So we normally engage the community on doing activities like health action days, giving health talks to the community, also inspection of the premises so that to ensure that they are fit, they do not cause any harm in terms of health. We also do disease surveillance and control and also response, so that in case there is an outbreak, we normally take up the initiative and respond to it to make sure that we prevent and also control that outbreak.
Nyinyi ndio wale mnatembea kwenye vijiji and every butcher, every restaurant knows public health amekuja.
Ndio hao.
Yeah, very true.
These are the ones.
Hao ndio jamaa.
We are the ones.
These are the ones.
So if they point at a piece of meat and say, "Hii nyama mbaya," that's it.
Yeah, hii bucha yako hii, wapi maji?
Yeah. Inaonekana
Yeah, kwisha.
Where are the white tiles? Mbona hujavaa white dust coat?
Yeah.
Yeah, wapi gumboot?
White not dust coat. Wapi bas?
Yes.
Yeah, we have to ensure that, of course, the health standards are yeah, are met.
are met.
And going to the markets as well and making sure the health standards are met. So there is that part, of course, of inspection and compliance. How about engagement with people, just for people to know how to prevent diseases?
Yeah, we normally engage them, especially at the community level. We normally engage them during the health action days, community dialogues, so that we dialogue with them, because we want the community actually to take ownership of all the prevention and control strategies towards preventing and controlling diseases.
Okay. You as a public health officer, other public health officers, you're all nestled at the county referral hospital. So now, when you have your outreaches, who do you work with within the community to ensure that whether it's the messaging, whether it is the actual nuts and bolts of public health, who do you engage with in the community to make sure these things are achieved?
Yeah, we work with the various stakeholders. We, at the community, we normally have the local leadership, that is the chiefs, the village elders, and even the various organizations, this community-based organization, the faith-based organization. And we normally work with all stakeholders who are available at the community and even research institutions. We normally engage them so that we ensure that the community has the right messages for them to be able to take up the initiative of preventing and controlling diseases.
So, I mean, Zainab, for you also, in connection with what KEMRI does, how does your work then in the community help?
Okay, I'll use Kiswahili because
Yes, yes.
Yes, please.
I'm much conversant with it. Okay. Kule mashinani huwa tunajihusisha sana na kubeba vile vitu ambavyo huwa tunakuja tunapata huku KEMRI tangu tulipochaguliwa kama KCR members, Kuna matatizo fulani ambao wale wanavijiji kule huwa wanatatizika nayo sana kuhusiana na KEMRI. Kwanza shirika lilivyokuja, walikuwa wengi wana wasiwasi, wanasema ni shirika la wazungu, kuna ile nembo ya nyoka, wana wasiwasi nayo, wanasema ni madevil, unaona. Na mara nyingi si unajua KEMRI ni watu wa kufanya utafiti na wanadili na mambo ya damu, utafiti ni mtu uchukuliwe damu kidogo, samples.
Samples, yeah.
Sasa wao zile fikra zao zilikuwa zinawaambia kwamba hawa ni madevil worshipper na ile alama ya nyoka ni kuna nyoka huko wanafuga, zile damu zinazochukuliwa wanaenda kulisha wale nyoka. Unaona?
Okay.
Sasa kabisa ni ukweli.
Real, real.
Hata mimi mwenyewe nilivyokuwa sijakuwa KSR member, nilikuwa yani pia niko na wasiwasi sana. Sasa nilivyoingia huku, yale niliyopata kuyajua huku KEMRI, ikabidi sasa nikienda kule niende niwaelezeni, kwa sikia wana ile tashwishi, nawaelezea mpaka saa hii, yani kwa jumla kutokea wakati ule mpaka hivi sasa, yale mambo ya maneno maneno ya kuogopa KEMRI mengi imepungua. Mpaka kuna watu hata ni wasomi wenyewe. Unaona, kulikuwa kuna mwalimu tulikuwa tunafundisha naye mahali fulani hiyo. Yeye asema pia alikuja KEMRI. Sasa unajua vile ameshaeka kichwani mwake kwamba KEMRI wanaambiwa ni madevil worshipper. Asema alivyokaa na yule mtafiti kwenye kiti hivi, basi yasikia kama kuna kitu hapa chini, ni nyoka sasa ile ina hayuko comfortable kabisa, anasikia tu kitu inamsumbua sumbua hapo chini hivi.
Anasikia.
Yaani asema natamani amalize hizo counseling zake niondoke mimi niende zangu.
Aende.
Asema mpaka yule mtafiti mwenyewe kisha alikuwa na wasiwasi kuniuliza, "Madam uko sawa?" Ah, niko sawa, sema yajikaza. Mpaka alipomaliza alishukuru Mungu, alhamdulillah. Huyo akatoka kaenda zake.
Akaenda.
Sasa naona ni kazi kubwa ama kazi nzuri ambayo tunafanya ile ya kwenda kuwaelezea ile hali halisi, na sisi ni wana vijiji wenzao tuko nao kule, wanatuamini zaidi kuliko watu ulikuwa mtu aje tu akwambia anatoka KEMRI hamjui, ati aje kumwambia ati sijui nataka kufanya utafiti sijui na hawezi kumkubalia kirahisi. Lakini sasa ile kazi ambayo tunafanya sisi inakuwa rahisi wao kutuelewa sisi kuliko kuja mtu ambaye hawamjui.
You know, the KEMRI community representatives are actually elected at community level by members of the community to work with KEMRI and community in the research work that they do, which is a lot of engagement. Sasa Zainab, will take us through the journey of first, when KEMRI first came to your community, wakasema, we'd like you to elect some people so that we can be engaging with them. Mara ya kwanza, community ilisikiaje? Ehe, sasa mnataka tutoe watu waende mkafanye nini kafara huko na
Tunawajua nyinyi.
Ndiyo, ilikuwa hivyo. Ni kazi kubwa na ilikuwa kazi ngumu, lakini ilibidi yani tuwa convince ile kwamba acheni, mimi mwenyewe pia si ni mmoja katika wanakijiji, mimi ni mmoja wenu. Acheni niende, mnichague, niende kule nikaone ama nisikie, nijue kuna vitu gani vinaendelea kule, kuliko kwamba tuko huku hatujui. Sisi tukiona gari ya KEMRI yapita pale, watu wakimbia, kuna nembo ya nyoka, wale ni madevil, unaona yani watu walikuwa wakienda kuninio kufanya research, watu wengine wanawafukuza na mapanga, wengine mabwana paka wanateta na mabibi zao, sitaki kuona watu wa KEMRI hapa, unaona. Sasa kulikuwa na shida hiyo ya mpaka watu kukubali kwamba muchaguane, lakini sasa ikabidi, hakuna neno, ni watu ambao wamekuja anafanya kazi na sisi katika jamii. Kwa hivyo afadhali mnichague niende nikaone kule, na tukachaguana, nikachagua.
Ni kuna nini wewe kwa maoni yako ilifanyika ikaanza huo msafara wa kubadilisha mawazo? Kwa sababu ukiona wenyeji wana maoni fulani, kuna sababu. Tuanze hapo. Sababu ilikuwa ni nini? Ni nini ambao walikuwa wanaona hawajui, hawajaona, hawajaelewa? Ni nini?
Sawa. Kitu ambacho walikuwa hawajajua, hawajaona ni unaona ile kutembelewa kila mara. Unaona mapikipiki tu prrr, yanaingia kwa miji prrr, yanaingia mara tumekuja tuwaomba nini, tuwaomba consent tuseme. Tuwaomba tunataka kuwafanyia utafiti. Unaona? Yani ni vitu hawajakubaliana. Alafu mwanzo pia walikuwa watu wa kutoka KEMRI wakija, Waje waombe ruhusa kwako mwenye boma, ukikubali ndio ufanyiwe utafiti ama mtoto afanyiwe utafiti, ama unapewa fare, kwa sababu wale kule vijijini, shida nyingine mtu atakwambia hata fare sina ya kuja huko hospitalini. Atakuja mwenyewe atakuja, lakini kama umemuita atakwambia hata fare sina. Atapewa fare, anakuja mtoto yuachukuliwa zile sample, alafu atapewa fare nyingine ya kurudia. Sasa walikuwa wanaona mambo ambayo hawayaelewi, hawajawahi kuyaona. Hawajawahi kupewa ati vitu vya bure kama net hivi. Nendeni mjifunike net. Net wanajua wanauziwa madukani, lakini wakawa wanapatiwa net. Unaona, wanashughulikiwa mtoto akiwa mgonjwa, mtu aweza kuja naye hapa hospitalini, kuna ile wadwani ile pale wanawekwa pale. Lakini sasa yale matibabu walikuwa wakiyapata pale, kwa sababu kama mfano wakati ule kulikuwa kuna hii homa ya kufitika. Ilikuwa kwa watoto wanashikwa sana na hiyo homa. Lakini sasa ilienda mpaka wakawa wenye pia kidogo wanakubali kubali KEMRI, kwa sababu walikuwa wakija na hawa watoto wakichukuliwa kule ile ward 1, wanakuta mtoto anaenda, alafu kitu ilikuwa tashwishioni ile mtoto anakunjwa, anatolewa maji mgongoni, lakini hayo ndio matibabu. Lakini akitoka pale mtoto yuko sawa. Ilienda mpaka wakaingia ile imani ya kwamba basi tuko na watu sahihi.
Wakaona hawa wanatibu watoto. Lakini sasa wewe kama KCR ukirudi kwenye pale kijijini, wewe ndio unazungumza mambo ya KEMRI.
Ndio.
Wanajua ehe, Zainab tulikutuma huko, umeenda wewe umerudi, sasa umeanza kuzungumza kama hawa watu. Nini ulifanya ndio wakuamini wewe mwenyewe ya kwamba haujaingia kwenye hiyo mambo ya madevo?
Yes, ile mambo ya kujihusisha na nyoka. Yes.
Tuko na hiyo challenge kweli. Manake utaenda pia utaambiwa wewe ni kama wao, nyote ni gora moja nyinyi. Unaona? Lakini inabidi sasa uwe mnyenyekevu na utumie kila njia ya kuwafanya wakuamini. Kitu muhimu ni ile kwamba pia wewe ni mmoja wao wa ile jamii na bado uendelee kuwa ni wao, usijibadilishe ati kwa sababu wewe ni KCR member. Uwe kama vile wao. Kama ni utafiti, kama ni kitu gani, uwe wa kwanza wewe kujitolea. Unaona? Kama ni hizo net zikigawanywa, wewe ujifinike, useme net. Wao manake walikuwa wanaogopa, wasema net zaongea usiku. Hawazitaki. Zilirudishwa kwa chief net nyingi sana.
Net zafanya nini?
Zaongea.
Oh, I see.
Wow.
I see.
Neti zinaongea usiku.
Tunaamka nasikia neti usiku.
Kwa hivyo watu wengi waliamka na kufungua neti na kuzirudisha kwa chief. Kwa chief kulijaa mrundo wa neti huko zilirudishwa. Wengine wakazifanyia nyavu wakawa wanavulia samaki. Sasa sisi kama KCR inabidi wewe ndio uwe wa kwanza kujifunika ile net na uwathibitishie kwamba haiongei hii net.
Waonyeshe.
Unaona? Kama ni kutolewa hizo sample, uwe wa kwanza wewe kujitolea. Unaona? Utumie ile njia ambayo wajua itawavuta karibu na wakukubalie.
Na Jacob naye anawasaidia vipi? Sasa watu kama wa public health officer akija hapo, huyu anajulikana kabisa, huyu ni daktari huyu.
Tena mkubwa wa serikali. Yes.
Huyu ndio anafunga bucheri na soko na nini na nini hapa.
Yes, si mtu wa mkono huyu.
Alafu anasema
Huyu anasaidia kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye yatokana katika ile jamii, unaona. Alafu na kazi yake sasa anaingiliana na watu wa KEMRI. Wote ni watu wa afya, unaona. Sasa yeye akienda akiongea nao yale anayoyajua kuhusiana na KEMRI, ni rahisi sana kumuelewa ama kumwamini.
Jacob, I have to ask this question. In the time that you've worked at the referral hospital, if on a scale of, let's not make it 10, people always ask scale of 1 to 10, 10 ni nyingi sana, 1 to 5, and you look at the relationship that the public hospital has with KEMRI Wellcome Trust Research Facility, what are some of the benefits that you say the referral hospitals have gained from that relationship?
Yeah, KEMRI has really assisted us a lot in very many ways. First of all, in the activities that KEMRI does, that is, as it's involved in research, it has really assisted us in coming up with better ways of prevention of diseases, controlling, and also even treatment of diseases. If I can mention a few, like already now there are researches that are going on. For example, we have the sickle cell research that is currently going on. Or, in fact, on a personal Perspective, that research has really helped me a lot because I have my brother, almost all his children are sicklers. And before they were enrolled in this research, actually they really had a lot of problems. Some, even schooling was a problem to them.
Yeah.
But since they were enrolled in this research and with the help they have been getting from KEMRI, currently they are going on well without any problems.
So Kazungu, from your point, I mean, looking at what Zainabu is doing, talking about going into the community, talking to people, trying to break down some of these beliefs.
Yes.
So yours is spreading awareness then about some of these diseases, giving the information. Do you find that as, because more or less you're working together, even if you're not together, do you find that people now are starting to understand, to accept that these are something that we need to come out and talk about?
Yeah, people are currently opening up, in fact, and coming out and especially accepting KEMRI and its activities, unlike what was there previously. Because now we have, due to the enlightenment, we have had people accepting and in fact seeing the benefits of KEMRI and its work at the community level. Yeah.
You know, one of the things that sometimes is difficult to do actually is to quantify benefit. And I'm looking at it from the perspective of not just the hospital, but because this hospital exists to serve the community. In the time that you've been here, would you say that the public also shares your view that this particular institution and the activities that you're involved in has actually helped them over time? Would you say that the community, because you are a public health officer and you talk to public health officers, interact with citizens more than other health practitioners? Yes.
Yeah, very true. We have had very success stories about KEMRI. We have had very many people talking good about KEMRI with its activities. Utasikia mama the community telling you that mtoto wangu alikuwa na shida hii, but since toka achukuliwe na KEMRI, hizo shida zote zimeisha. We have been having those stories at the community. Yeah.
That is really very good. Now, I want to ask about the referral hospital. When you hear the term referral hospital, what does that mean? Why is it a referral hospital and not just a hospital? Because previously it was a district hospital.
Yeah, previously it was a district hospital. Currently, under the devolution leadership in Kenya, that's why now it was elevated to be to a county hospital, being the biggest hospital within Kilifi County. It was elevated to be a county referral hospital, whereby most of the, in fact, high-level activities within the Department of Health normally take place at the county referral hospital.
So in terms of levels, we are told there's a level, where does it begin? There's no fraction.
Yeah, it begins with the level 1,
That's one. Community at
It's
Community.
level 1.
which is the community.
level 1, community, and then
Yeah, and then we have level 2, that is the dispensaries, and then level 3 health centers.
Health centers, dispensaries.
Level 4, now we have the sub-county hospitals, and then level 5, we have the county referral
4, hospital.
Hospital.
hospitals.
That's level 5.
Yeah, and then
Then
6 is like Kenyatta.
going,
yes, the National Referral
The national.
yeah, 6 is like the national Kenyatta Moi Teaching and Referral
Hospital.
There's no 7.
Hospital. There's no 7. The last one is level 6.
You want a
Yeah.
Just asking, man.
7 CT? Oh, okay.
I mean, surely.
You want to create a seventh one, you know?
Yeah, I mean, if we've gotten to 6, surely the next step would be 7, would you say?
If we can have 6, we can have 7. All right.
Yes.
Zainab, I want to come to you. There is, of course, when we talk about research and the community, the first thing that you said is people were not used to getting money ati hii ni bus fare, njoo hospitalini. Haya, tunafanya utafiti, shika hii pesa kidogo, ni tunafanya utafiti. Has it changed the people's mindset, even with regards to the relationship between KEMRI and the community, in terms of wakiona pikipiki, aha, mafanya utafiti, njoo, ni ngapi? Niko na damu.
Ama hii bwana ni kidogo jamani, eh?
Kuna nyingi, hata niko na watu.
Yes, tu wajua kuna COVID na kuna inflation jamani, sasa hii haifai tena.
Yenyewe ilikuwa si kulipwa, ili kupewa ile pesa ilikuwa si kulipwa. Ilikuwa ni fair ya, unajua sio walikuwa wanafanya utafiti.
Yes.
Sasa wale wenye kufanyiwa utafiti wengi wako huko vijijini, mashinani huko.
Hasa kutoka huko mpaka huku, wengine wanapata ni mbali. Unaweza pata kama mtu kutoka Chumani, Masangoni, Tezo, unaona. Na ile kitu inafanywa kwa manufaa yao, lakini sisi binadamu ndio tuko hivyo. Yaani mpaka mtu saa ingine ile ufanye ile kumbembeleza ama ushuke chini, yani we level yake, unaona. Sasa ukimwambia tu njoo hospitali, ati pengine yuko na mtoto, pengine mtoto hata ana matatizo hajisikii vizuri, lakini umemwambia wewe njoo hospitali, atakwambia sina fare. Sasa ilikuwa ni kama njia moja pia ya kwamba wasikute, yani ni kama tunashurutishwa ama tunalazimishwa kitu ambacho hatuwezi.
Unatumia vibaya.
Unaona, mtu anaomba mwenyewe ruhusa ya kufanya utafiti, anakubali, lakini fare ndo tatizo ya hiyo fare anapatiwa.
Kuja.
Aje afanyiwe nini utafiti, akimaliza anapewa fare yake ya kurudia nyumbani.
Ya kurudi.
Lakini unaona imeenda imeenda mpaka wao wenyewe wameona ile kazi ambayo inafanywa na KEMRI ni nzuri na ni ya manufaa pia kwao. Sasa hii hata hakuna hati yao mambo ya kwamba ati mpaka mtu apewe fare ndio aje. Mtu anakuja tu mwenyewe.
Okay. Zainab, thank you very much for speaking to us today.
Welcome.
Zainab is KCR, KEMRI Community Representative, working from which community?
Sokoni. Sokoni Ward.
Sokoni Ward. Najua Sokoni Ward.
Sasa leo nimejua.
Huyu ndio afisa wa Sokoni huyu. Kazungu Jacob Kapombe is health.
Maybe I would like to correct my name. It's Kaingu, not Kazungu.
Kaingu.
Oh,
Yeah, Kaingu Jacob Kapombe.
Ah.
okay.
Yeah.
Hai.
Pole bana, lakini asante sana.
Yaani wale walikuwa wanakuita nani?
Kazungu.
Nyinyi.
Jacob.
Tuliambiwa. Okay.
Asante sana for joining us, Jacob and Zainab Rajab. Asanteni sana also for watching the Kenya's biggest conversation from Kilifi, from KEMRI Wellcome Trust.